Hivi unajua Katope, usinifanye mimi mtoto mdogo, usinifanye mimi mjinga. Na leo nimeamini kwamba wale wanawake ambao wanasubiri wanaume zao walale wawanyonge wafe, ndio sababu hizi hizi. Katope, leo asubuhi tumetoka kuongea, tumesuluhisha tatizo letu la jana limeisha. Umeniaga unaenda kazini, hapa ndo kazini. Toka lini rafiki yangu ameanza kukupa kazi wewe eh? Huyu anaweza akakupa kazi gani?
Mimi alivyoniambia kazi ambayo anaenda kuniipa, kuna kidude sijui amenunua huko kwa fundi nikambebee.
Showcase.
Eh, showcase.
Hebu acha kunifanya mimi mpumbavu Katope eh? Yaani showcase ndio imewasimamisheni nyinyi wote hapa. Wewe, toka lini umeanza kumwajiri mume wangu eh?
Leo nahama shoga yangu, kwa nisaidia kuhama.
Mm.
Aliyekuhamisha mwanzo alikuwa nani?
Hapana, nimemwomba tu anisaidie.
Jacqueline, jana nilikukuta chumbani kwangu, kitandani kwangu na mume wangu. Sio kwamba nilishindwa kukuadhibu, ningeweza hata kukuchoma kisu ukafariki wewe binti. Yaani nilikuacha ujifunze, ujifunze kupitia makosa yako, lakini hebu angalia, umerudia kosa lile lile jana tu. Hivi unanitafuta nini eh? Unataka nikufanye nini eh? Hivi
Mama tulia. Basi utamuua.
unanichukuliaje wewe? Niache na
Mambwani, sijui nianzie wapi kukuelekeza ili uweze kunielewa. Ila mimi nikuhakikishie tu kwamba pale kulikuwa hakuna nia mbaya yoyote ile. Tulikuwa tunazungumzia tu kwa sababu aliniomba msaada, kuna vitu nikamsaidia kubeba. Na ndio maana ukatukuta pale.
Nyamaza Katope. Hivi unanichukuliaje mimi eh? Unaniona mimi kama mtoto mdogo sana eh? Au unaniona labda ni mpumbavu? Kwa sababu hata huyu mtoto mwenyewe kuna wakati unaona kabisa huyu mtoto namdanganya na amejua. Una shida gani wewe baba? Wewe unataka mimi nikufanyie kitu gani? Labda unataka unisababishie mimi matatizo niende jela, si ndio Katope?
Hapana Mambwani.
Yaani unataka kunidanganya? Nimekuona kwa macho yangu unamshika rafiki yangu mikono, na asubuhi ya leo tu tumetoka hapa kusuluhisha ugomvi wetu mimi na wewe wa jana, kweli?
Yeye ndo mdole aliniambia tushikane hivi mikono tupime ukubwa wa nini wa ile showcase, ndo mda ule. Mimi nilikuona kabisa tu kwenye pikipiki nikamwambia mke wangu hapendi, akanizalimisha kweli tena mke wangu. Naomba nisamehe basi mke wangu, nakuomba tafadhali. Unajua kabisa mimi jinsi gani ninavyokupenda. Unajua kabisa usingizi wangu ni wewe, roho yangu ni wewe. Siwezi mimi kufanyia kitu cha ajabu kama hicho. Nilishakoma, mbona ulinikataza eh? Si ulikataza mke wangu na nikakuelewa. Tena kusimama na wewe pale.
Katope, mpaka sasa hivi unaniona naongea hivi, sijafanya tendo lolote baya kwako. Ni kwa sababu nakupenda mwanaume wangu, na ni kwa sababu nakuheshimu. Naomba ulijue hilo, naomba ujue hili Katope. Nafanya hivi kwa sababu ni mwanaume ninayekupenda sana, na mwanamke akimpenda mwanaume anamheshimu na anamvumilia, lakini kiwango cha uvumilivu kina ukomo wake, na hiyo siku ikifika, kiwango changu cha uvumilivu kikiisha, nitaondoka bila taarifa.
Sasa unaenda wapi mama?
Naenda kununua kinywaji cha baridi nilipoze ili koo langu na niitulize akili yangu ambayo wewe kama mume wangu umeshindwa kuituliza. Badala yake unaendelea kuivuruga kila siku.
Sasa unaondoka, sisi tungebaki hapa pamoja, tungebembelezana vizuri, tungepanda hata kitandani, ningeaminia hata. Da.
Kendi,
Wembe,
unajua ni muda sasa sijakuona. Na ni muda mrefu sana umepita. Lakini nachokishukuru ni kwamba unaendelea vizuri.
Kiukweli sijui kwamba niko salama au vipi. Lakini Wembe, kwa nini toka uondoke haukuhitaji tena mawasiliano na mimi? Eh? Nimejaribu kukutafuta mara nyingi pasipo na mafanikio. Na unajua kabisa huku nyuma umemwacha mpenzi wako. Uliniahidi kwamba tutakuwa tunawasiliana. Kwa hiyo ulikuwa mpango wako uondoke, uzime simu yako, si ndio?
Mimi najua ni ngumu kwako kunielewa. Lakini story ya maisha ina safari ndefu sana. Na tunakutana na vikwazo vingi sana kwenye utafutaji. Hata hivyo, ni vibaya sana kuwa mwanaume ambaye unajua kukata tamaa. Na mimi siwezi kukata tamaa. Haijalishi hata kama tamaa itajitahidi kunikatisha tamaa, lakini mimi siwezi kukata tamaa. Hivyo nilipambana. Mbali na yote, kama nilivyokuahidi kwamba nitarudi, nimerudi kwa ajili yako. Natamani ule mzigo wa mapenzi yako niendelee kuubeba kama awali zamani.
Sasa mimi ningejuaje kwamba umenikatia tamaa au hujanikatia tamaa Wembe? Eh? Bila mawasiliano, bila mimi kujua unaendeleaje, nawezaje kujua kwamba nafsi yako, akili yako, moyo wako bado unanifikiria mimi? Kusema ukweli sijui hata nianzie wapi Wembe. Lakini mambo mengi sana yametokea. Nimeishi maisha ambayo hayakuwepo kabisa kwenye ndoto zangu.
Mimi mwenyewe najua hauko sawa. Kwa sababu nilitegemea pale ambapo utaniona utakuwa na furaha, lakini sioni furaha usoni mwako. Hata hivyo, mimi najua ni muda mrefu sana. Mwaka mmoja na nusu sio muda wa kusema kwamba tutakuwa tumeshindwa kuishi maisha mengine. Mimi naamini kuna vitu vingi sana vimetokea. Mimi naamini kuna mambo mengi sana yamebadilika. Lakini hata hivyo, nimerudi na nipo hapa kwa ajili yako. Na isitoshe, lazima ujue kwamba kule nilipokuwa, hata kama nilikuwa siwasiliani na wewe, lakini moyoni mwangu bado niliishi na wewe. Kivyovyote vile, akili yangu iliendelea kukumbuka kile ambacho mimi na wewe tulikubaliana pamoja. Nimetimiza ahadi yangu ya kurudi na nimerudi.
Sawa, umerudi kwa ajili yangu, lakini wewe hujui maisha yangu kwa sasa yakoje Wembe. Na kusema ukweli, yani sijui kwamba tunaweza tukaongea leo tukaelewana kutokana na situation ambayo niko nayo. Na kuomba tu kama vipi uchukue namba, tutawasiliana kwa wakati mwingine.
Nitakupigia na tutawasiliana.
Sawa.
Wenyewe. Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Ah, shemeji Katope, karibu.
Asante, habari yako?
Nzuri, sijui huko tokako.
Salama. Samani. Shoga yako Jaki nimemkuta.
Jaki? Jaki hapa labda nikuulize wewe. Maana mnakokutanianaga nyinyi mnapajua. Sio mimi tena uniulize shoga Jaki umemkuta, mimi hapa Jaki kwangu nikuulize hapo. Ulimtuma dogo la kumuita.
Asa wewe anatoka wapi jamani? Eh? Mimi nimekuja kumuuliza Jaki. Jibu lako lilikuwa la kunijibu kwamba yupo au hayupo. Mimi sitaki tufike huko jamani, eh? Au tumegombana mimi na wewe?
Wewe si mume wa mtu wewe. Eh? Kwa nini usitulie na mke wako nyumbani ukaja ukaanza kuzunguka na vimada njiani? Eh? Mke wako mzuri, mtoto watu mstaarabu, eh?
Mtaratibu, hana shida na mtu. We kutwa kiguru na njia. Mwanaume wewe mbona uliziki wewe? Leo Jaki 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 umeniwekea hapa mimi au ulinituma mimi nije kukulindia hapa Jaki?
Hivyo ni mzima kweli? Eh? Haya, wewe masuala yangu mimi na mke wangu yanakuhusu nini? Eh? Alafu mimi sijajia hayo na mimi sijakuja kwa ajili ya kupishana na wewe. Mimi hapa nimekuja kumtafuta Jaki. Kama Jaki hayupo nielekeze basi alikoelekea mimi nimfuate.
Sikiza nikwambie. Hujamweka mlinzi wako wa kumlinda muda wote Jaki uje hapa wewe umkute. Alafu wewe mwanaume usiokuwa na haya, nilikuwa nakusubiria toka muda mwingi tu tuonane mimi na wewe ana kwa ana, macho kwa macho ili nikueleze. Tabia unayoifanya jamii haifurahii. Na hata ningekuwa mimi wewe ndio mume wangu, ningekuwekea sumu kafilie mbali huko. Tena ushukuru umempata mwanamke mpole mstaarabu, ajui kukufanyia kitendo kama hicho, ila mimi ungejua hii dunia inaendaje. Na kingine, mbona mke wako mzuri tu, mtoto mlaini, amejaa tele kapishi la mchele. Vipi unaleta mambo ya ajabu we mwanaume?
Wewe utakopo hapo sawa sawa kichwani kwako. Wewe pishi la mchele unalijua au ushawahi lila? Umekazana tu si nyinyi mke wako mzuri kama pishi la mchele unalijua wewe? Alafu bila shaka wewe nimeshakugundua wewe. Kama ulivyozungumza hapo nyuma. Bila shaka wewe unanitaka wewe. Nimeshakuona eh. Wewe unanitaka. Kwa sababu haiwezekani mimi unichunguze chunguze kiasi hicho. Eh? Mimi sikutaki wewe eh? Nimemfuata hapa Jaki. Ningekuwa nakutaka wewe ningekuulizia wewe.
Usinitishie mimi wewe, muone alivyokuwa mweusi na midevu yake. Kama Osama, mfuate hivi mpumbavu mwenzio, mwende mbele mko mkabalizane, muone kwanza.
Namfuata. Alafu kuhusu ndevu, ndio kimefanya uongea hayo mambo yako ulikuwa unaongea hapo. Shamba.
Kwenda bwana, mwana kwenda wewe. Ha? Unanitisha mimi? Katisha wenzako hao ona umalaya wako.
Dada, ina maana ulichokuwa unaniambia ni cha kweli? Huyu jamaa ndo anatoka na Jaki?
Eh, ndio huyo anayetoka na Jaki. Alafu sitoshe ni mume wa mtu. Wewe si unajidai unajua kupenda, na wewe tafuta mke wa mtu uishi naye.
We. So angetulia tu na ndoa yake.
Eti atulie tu na ndoa yake. Wewe si king'ang'a, wewe na wewe si unamtaka? Alafu unajifanya saizi unatetea, oh angetulia tu na ndoa yake.
Dada, mimi ninachosema angetulia na ndoa yake aniachie Jaki. Mimi Jaki kweli nampenda, namuhitaji. Angeniachia Jaki mimi ni enjoy naye. Sasa kwa nini sasa tuchanganye wakati na ndoa yake?
Muone huyu chefu, dume zima akuachie yeye, akuachie kivipi? Yeye mwenyewe naye hana moyo yule. Eti aniachie tu Jaki, niye naye. Nenda kamwambia mwanaume mwenzio kwa sinaambia mimi unanishtakia mimi balozi au hakimu, hebu nipishe huko. Hapo nasahau hata simu yangu.
Dada. Wewe tena. Wewe muda tumetoka kupiga zetu umbea hapo unaniambia leo saa hizi unaanza kunikataa tena. Kwa kweli. Hey.
Wembe, kwa nini leo umeniita tukutane sehemu tofauti ambayo tunakutanaga siku zote? Kuna nini?
Kendi, unajua kila mwanaume mtafutaji huwaga hachagui sehemu ya kutafutia. Lakini pia hakuna mwanaume ambaye anaweza akaiona fursa akaacha kuichangamkia. Na kila mwanaume anatamani kujitoa kwa jasho na damu kwa ajili ya familia yake. Kwa hiyo inapotokea fursa sehemu yoyote ile, lazima kama mwanaume uchangamshe damu ili uweze kuipata na uitumikie.
Unayoongea yote ni kweli na ninajua kwamba mwanaume hachagui jembe, lakini maneno yako yananipa wasiwasi. Kuna shida gani? Mbona unanitisha? Kwa nini unaongea kitu kama hiki?
Kipenzi changu, nilipata kazi mkoani na ni kazi nzuri sana. Kama nikipambana na nikituliza kichwa, nitapata faida nyingi sana na kubwa sana. Na isitoshe nimetathmini kwa kazi zangu za hapa Dar es Salaam ni ungaunga sana kipenzi, kiasi kwamba mimi sina uwezo wa kufikia malengo yangu mapema, na nimeona kabisa kama nikichukua hii fursa ya mkoa itanipa wepesi mimi kufikia kwenye ndoto zangu.
Hivi Wembe, umekaa na ukafikiria kitu ambacho unakuja kuniambia mimi kweli? Eh? Mimi ni mpenzi wako, afu unakurupuka tu kuja kuniambia eti umepata kazi unataka uende mkoani. Umefikiria kwamba mimi huku nyuma nitabaki na nani? Wembe, unajua kwamba wewe ndo mpenzi wangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Sina rafiki mwingine zaidi yako. Halafu unapoondoka na kwenda huko, mimi nibaki na nani sasa?
Kendi, lazima ujue kwamba mwanga wa mapenzi hauwezi kuchelewa kuzima kama mfukoni hakuna kitu. Na siku zote heshima mwanaume ni kina cha mfuko wake. Lazima ujue kwamba wewe ni mwanamke mzuri sana. Na mimi kama mwanaume ni lazima nijue namna ya kugharamia kutokana na uzuri wako ulionao. Na namna ambavyo tunawaza mimi na wewe, jinsi ambavyo familia yetu inapaswa kuwa. Ni mafikirio makubwa sana, bila kujiandaa hatuwezi kufikia popote pale. Kwa hiyo tafadhali kipenzi changu, naomba niruhusu.
Wewe unachukulia rahisi sana Wembe. Uanze kuniacha mimi hapa peke yangu uende huko ukapata wanawake wengine. Mimi najua wewe huwezi kunirudia mimi, wewe nakujua.
Hauna haja ya kutoa machozi, kwa sababu mimi mwanaume wako nina uhakika kabisa kama nitaenda huko nitapambana kwa wakati na nitarudi kwa wakati kwa ajili yako. Isitoshe, lazima ujue kama mimi fikra zangu na mawazo yangu na moyo wangu vyote vipo kwako. Hata hii safari yangu naienda, najua kabisa ninakaa mbali na wewe kipenzi changu. Lakini naenda nafanya kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Na kuahidi, nikienda sitachukua muda kurudi, na nikirudi nitarudi kwa ajili yako.
Na kuruhusu kwa sharti moja tu Wembe, na uhakikishe kwamba utatimiza ahadi yako. Ukienda huko unakaa muda gani? Utarudi lini? Miezi miwili, mitatu au mwaka?
Kiukweli sijajua narudi lini, ila ninachokijua Kendi, nitajitahidi nirudi mapema mapema ipasavyo, na nitafanya kazi kwa juhudi zangu zote ili kusudi nifanikiwe kwa haraka, nirudi haraka.
Kiukweli nakubali tu kishingo upande, na ni kwa sababu future yetu ni bora kuliko sasa, kwa sababu najua ili utengeneze kesho bora lazima uiandae leo. Wembe, nitakusubiri siku zote za maisha yangu. Naomba ujue kwamba mimi ni wako, kuanzia kwenye unyayo mpaka utosini. Nakupenda sana.
Nisikize kipenzi changu, unatakiwa ujue kwamba wewe ni malkia wangu na wewe ndio usingizi wangu. Haupaswi kulia na haupaswi kutoa machozi kwa ajili yangu. I promise nitarudi mapema, na kama nilivyokuahidi nitatimiza kila neno langu. Sogea basi.
Jackie,
Nakusikiliza.
Najua upo sawa kwa kilichotokea hapo nyuma, ila mimi na mke wangu tayari tushamaliza, na nimemwelekeza fika kwamba mimi na wewe kuwepo pale tulikuwa hatuna lengo baya kabisa. Kwa hiyo mimi nikopo naomba unipe nafasi ya kunisikiliza kwa nitachokizungumza hapa.
Katope, usinifanye mimi mtoto mdogo, sawa? Mimi ni mtu mzima ambaye najielewa. Na isitoshe, nimechoka na drama zako. Leo sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Kila siku ni mimi tu kudhalilishwa. Nimechoka. Afu isitoshe, ukusikia jana mkeo alivyosema? Alisema akiniona na wewe anaweza kunichoma kisu.
Jackie, zile kelele za mke wangu zisikufanye wewe ukawa kwenye hali hiyo. Eh? Zile kelele anabwata tu. Ila kiukweli angekuwa anajua mimi hisia yangu juu yako, asingeweza kufanya vitu kama vile. Jackie, eh? Mimi nakupenda wewe, eh? Na wewe nishakuweka mwanamke wa ndoto yangu kwenye akili yangu. Eh? Na ndoto kubwa na wewe, na lengo langu mimi nisikufanye mchepuko. Lengo langu mimi ni kukufanya mke wangu kabisa.
Mke? Wewe una mwanamke wako. Mimi ni mchepuko na nitabaki kuwa mchepuko tu.
Afu isitoshe nimechoka kudhalilika. Mimi ni mwanamke mzuri. Naweza nikapata mwanaume yote yule ambaye anaweza kunipenda. Lakini sio wewe ambaye unaruhusu mwanamke wako anidhalilisha mimi barabarani mbele za watu nadhalilishwa. Hapana, nimechoka. Akili yangu imechoka. Naomba unielewe.
Sawa, mimi nakuahidi. Sawa. Mimi sipo tayari udhalilike tena. Na hicho kitu mimi sitakubali kitokee. Swala la msingi ni kunipa nafasi mimi ya kuonana na sehemu ambayo nitaitafuta ni tofauti kabisa na pale tunapokutanaga. Sio gesti wala nyumbani. Nitatafuta sehemu iliyo tulivu ili niweze kuzungumza na wewe.
Tena unataka tena mke wako aje kunizalilisha mbele za watu? Hapana, kwa hilo hapana.
Na kuhakikishia tu kwamba hiyo sehemu tutakuwepo watu wawili. Ni mimi na wewe. Na hamna mtu mwingine yeyote atakayekuwepo kwenye hiyo sehemu.
Sawa, naweza nikakuelewa. Ila naomba unipe muda kidogo. Niende nikapumzishe kichwa changu kwanza, alafu baadaye ndo nitakupigia simu je tuongee.
Kwa umeshanielewa, si ndio?
Nimekuelewa. Ila nipe muda kwanza, nitulize akili yangu.
Haya, sawa basi nimekuelewa.
Wembe, kusema ukweli, badala ya kukutana mimi na wewe, akili yangu na moyo wangu vimeshindwa kutulia kabisa kwa amani. Ndio maana nikakuita hapa tuongee.
Kendi, niko hapa kwa ajili ya kukusikiliza na niko tayari kukupa sikio langu ili nijue ni nini ambacho unataka kuniambia.
Unajua, katika mahusiano ikitokea mtu mmoja akaondoka, yule anayebaki basi anabaki na upweke. Na kusema ukweli, upweke huo leo unanifanya nijione msaliti, kwa sababu ilinibidi nitafute faraja. Kiukweli Wembe, siwezi kuwa mwongo mbele yako. Mimi kwa sasa nina mahusiano.
Mimi mwenyewe ninajua na ninaelewa kwamba lazima hisia zako zingehitaji mfariji, na mwaka mmoja na nusu sio muda mfupi kiasi kwamba wewe unaweza kunivumilia mimi kiasi hicho. Lakini pamoja kwamba nilielewa hivyo, bado nimerudi kwa ajili yako, na ninaamini kwamba pale ambapo mimi na wewe tuliishia ndio pale pale ambapo mimi na wewe tutaanzia. Unajua mapenzi sio kitu rahisi ambacho unaweza kukizika tu. Muda mwingine lazima tuwape uzito na tuwape thamani mapenzi yetu, na hisia zangu kwako ni kubwa sana. Hivyo basi, kwa huu muda wote, kwa mambo yote ambayo wewe umeyafanya na yale ambayo mimi nimeyafanya, tufanye kama tumeyasahau, tufanye kama vile tumeyatupa, ili tuanze mwanzo mpya, na kile ambacho nimeenda kukitafuta kwa ajili yetu tukitumie pamoja. Kwa sababu mimi nilikuwa na imani moja tu, nikikaa Dar es Salaam nikiendelea kufanya kazi za hapa siwezi kufanikiwa mapema, lakini nilikoenda namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, walau kidogo nimekipata kile ambacho nilikifuata.
Kwanza kabisa asante kwa kunielewa, lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba faraja niliyokuwa nikiitafuta imenifanya leo nijione msaliti, kwa sababu sio rahisi kiasi hicho.
Kwa nini sio rahisi? Umeolewa Kendi?
Hapana, sijaolewa.
Sasa kama hujaolewa, Hauna haja ya kuwa na hofu. Kikubwa ambacho mimi nataka nikujuze ni kwamba wewe ni tunda langu. Japo tumetengana kwa muda, lakini haimaanishi yule aliyekuja baada yangu ana nafasi kubwa kuliko mimi. Hivyo basi, natamani sana wewe ubaki kuwa kama mwanamke kwangu wa pekee, na mimi nibaki kuwa kama mwanaume kwako wa pekee. Hivyo nitatamani sana huyo jamaa aniachie tu nafasi yangu ambayo mimi tayari nilikuwa nishaitengeneza.
Kusema kweli nashukuru sana. Umekuwa muelewa. Sikutarajia kwamba ungeelewa kwa rahisi namna hii. Mimi haina shida, nitaweka mambo yangu sawa. Lakini naomba nikuombe kitu. Kama unavyojua sio rahisi. Kwa naomba muda kidogo.
Kendi, mimi najua muda ambao unataka ni wa nini, na ninajua huo muda unataka kuutumia kwenye swala gani. Siwezi nikashindwa kuendelea kusubiri na siwezi nikashindwa kuwa mpole, kwa sababu tayari kuna muda ambao ulishatengeneza kitu kingine. Lazima upatikane muda wa kurekebisha kilichotengenezwa. Hivyo basi, kuwa tu makini.
Sawa. Tumerudi kwenye mti tukiwa na story tofauti kabisa. Lakini kikubwa tumerudi, haijalishi changamoto ni ipi.
Na ndio maana wahenga alisema maisha yana milima na mabonde. Hatuwezi kila siku tukawa na furaha. Lazima vitokee vitu vya kutengeneza historia ili kumbukumbu yetu ile nzito na iwe imara.
Habari za muda kipenzi.
Ah, salama. Nilijua utachelewa Jackie, ila nimefurahi umeenda sawa na muda.
Kwa nini nichelewe mpenzi? Na isitoshe leo nilikuwa nimejipanga kwa ajili yako kabisa. Na isitoshe ninavyokupenda. Lakini leo mguu wangu ulikuwa mzito. Nilijua tu na leo nikitoka nitakutana na mkeo na makelele. Yaani sema nimekuta tofauti, surprise fulani hivi amazing. Nimefurahi sana. Asante sana mpenzi wangu, nakupenda.
Ah, nafurahi kuwa na moyo wa kikomando kiasi hicho. Vipi, hii sehemu unaionaje?
Nimependa sana. Hivi ulikuwa wapi siku zote hizo mimi nateseka? Naipeleka loji tu naipeleka kwako. Kwa nini usingenitafutia sehemu nzuri kama ya leo?
Siku zote kitu unachokipenda lazima ukipambanie. Kwa hiyo na mimi kipindi kile cha nyuma cha zile changamoto nilikuwa najiongeza nipate wazo jipya ili nitafute sehemu nzuri iliyotulia niweze kuzungumza na wewe. Na sehemu yenyewe ndio hii hapa. Ah, unajua nini Jackie? Kiukweli yani nikiwa karibu yako najikuta ni mtu mwenye amani, ni mtu mwenye furaha iliyopitiliza. Yaani kiukweli nikiwa nyumbani na mke wangu Kendi, walai sipati amani kama ninayoipata hapa. Yaani nikiwa na Kendi najikuta kabisa moyo wangu unapoa, eh? Lakini nipo na wewe hapa, moyo wangu umetulia na unadunda huku mapigo ya moyo yakitaja jina lako. Sijui umenilogea wapi wewe mwanamke.
Nikuloge wapi mie? Mapenzi tu, si unajua tena. Mungu mwenyewe kaumba. Kwa na vingi.
Kwa nataka kuniambia kwamba hii yote ni true love, eh?
Yeah, true love. Kwa nini nikuroge? Nikikuroga si nitakuwa mimi. Hapana, sijakuroga, ni mapenzi tu, si unajua tena.
Na nikwambie kitu kimoja hivi kwamba nafasi niliyoitumia kuitafuta siku ya leo na lazima niirudie tena, itafute sehemu nyingine nzuri zaidi ya hapa ili nikae na wewe hata ikiwezekana usiku mzima, eh? Ili niweze kulila lile tunda langu vizuri bila makelele yoyote. Au unasemaje kipenzi?
Oh, mpenzi, mimi mwenyewe naitamani hiyo siku hatari. Natamani hiyo siku tutafute sehemu nzuri iliyotulia ili na mimi niweze kuenjoy. Si unajua jinsi gani ninavyokupenda na kutamani.
Ah, hilo limeisha. Niachie tu mimi. Sawa kipenzi changu.
Sawa, uwanja ni wako baba.
Okay, sawa. Jamani chichichi, napenda kukuona ukitabasamu, unakuwa mzuri.
Ehe. Katope. Bora hata tumeonana. Hivyo najua chanzo cha wanawake kutuita wanaume wote ni mbwa. Unajua ni nini?
Ni kwa sababu ya aina ya mwanaume kama wewe. Unaacha kutulia na ndoa yako. Mwanamke wako mzuri, mweupe, mrembo. Mungu amempa ufupi wa pekee.
Hivyo ni mzima kweli? Una akili sawa sawa kweli? Eh? Yaani unaacha kufanya mambo yako, uende ujue familia yako inaishi vipi, upambanie familia yako, unaangalia maisha ya watu. Mwanaume mzima umekosa kazi za kufanya, unaangalia maisha ya watu yanaendeje? Haya, mambo yangu mimi na mke wangu wewe yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini?
Katope, hivi unajua mwanamke wako ana fight kiasi gani? Wewe huna kazi, lakini mwanamke wako anakutafutia hela. Juzi tu mimi napita pale nasikia anakupa hela, wanasema ukaangalie mpira. Leo hii leo unaona kwamba hana maana, ila Jacqueline ndo ana maana. Jacqueline ndo mzuri. Mke wako ni mzuri kuliko mchepuko. Elewa kitu kama hicho Katope. Unashindwa kuelewa wapi? Hivi umewahi kufikiria kwamba yule mwanamke akikuacha wewe utakuwa na maisha gani? Umewahi kufikiria kitu kama hicho?
Kwa hiyo swala la mke wangu mimi kunipa hela kuangalia mpira wewe inakuuma nini? Inakuuma nini? Au wewe yale mapenzi yanaonyesha mke wangu wewe leo inakuuma. Kuna kitu nakitafuta. Alafu nimegundua wewe na dada yako wote hisia yenu ni moja. Eh? Nabii Suleimani alikuwa na wanawake 700 na michepuko 300. Kwa hiyo swala la mimi kuwa na mke mmoja na mchepuko mmoja lisikufanya wewe ukatangatanga hivyo. Tulia, fanya maisha yako boy. Alafu siku nyingine ukinisimamisha kuniambia upumbavu, nitakufanya kitu kibaya.
Brother. Brother. Katope, Katope. Achana na Jacqueline. La sivyo tutamalizana mtaani.
Unajua kuna vitu vingine vinafurahisha sana. Familia.
Oe.
Oe vipi?
Kama kaa.
Za siku.
Nzuri ndugu yangu.
Bwana unajua kuna watu wanakera sana. Nilikuwa napambana na yule jamaa napigana naye kelele. Yule jamaa anafuatilia fuatilia maisha ya watu. Nageuka huku. Unaona na wewe vipi ndugu yangu?
Ah, safi ndugu yangu, za masiku mitaa inasemaje?
Ah, baba, mitaa kama unavyojua tunapambana. Alafu Mungu alivyofundi. Sikutegemea kama nitakuona.
Ah, mimi mwenyewe sikutegemea. Yaani macho yangu ni buba, nafungua na kuona. Oya, sio poa baba. Sio poa.
Nimegairi kwenda huku. Sasa hivi narudi nyumbani kwa sababu una surprise yako. Ndugu yangu sasa hivi mimi nina familia, eh? Masuala ya ubachela mimi nimeshaachana nayo. Nimefungia kule.
Ah! Oya baba, ni mwanamke gani huyo aliyekufanya wewe mtoto wa mjini ukaoa?
Maisha yanabadilika ndugu yangu. Kuna muda Mungu anakuelekeza kwamba ishi maisha haya, afu baadaye anakuambia ishi maisha haya. Akiamua kukuongoza, anakuongoza. Kwa hiyo mimi bachela basi. Swala la msingi, mimi hata nikiumwa nataka upajue nyumbani kwa sababu pale nilipokuwa nakaa nishahama. Kwa hiyo hapa sasa hivi nyumbani.
Ah, sasa hivi yani mwanangu tumeonana hapa hapa. Tena sasa hivi hapa hapa tunaanza kunyanyua mguu tunaenda nyumbani. Ugeni gani wewe ndugu yangu? Ugeni taarifa.
Wewe sio mtu baki. Ingekuwa mtu baki sawa. Wewe ni ndugu yangu. Tuondoke.
Ah ah, ndugu yangu hebu endelea kunishawishi sasa.
Karibu sana ndugu yangu, jisikie huru, jisikie upo nyumbani. Karibu, karibu ndugu